Kwa kusema hivi basi, sitaki tubaki hapa tena. Twende kwa huyo mzee nikampe makalama yake, sawa?
Let's go.
Simba mweusi wananita nani? Oh, Simba mweusi ona wewe ni mimi oh. Simba mweusi wananita mimi oh.
Okay. Anakaa tu anafanya. Umeona bwana? Na hapa najaribu kumtafuta ndo nimekwama katika kipengele hiko. Kila nikipiga simu mtandao. Sasa nataka nizurure zurure. Naamini katika miti mikubwa miembe miembe ilowezeka hii. Ah, ikosi mnala naweza nikapata.
Kimsingi na kitabibu iko hivi. Unajua hata sisi madaktari muda mwingine tunavyokuwa tunafanya shughuli zetu hizi, anaweza akaja mgonjwa mwenye changamoto kama hiyo ambayo umesemea wewe, ukachukua vipimo vyake vya damu, lakini unapojaribu kwenda kuweka kwenye microscope, utazame damu, upime damu, matokeo yake hauoni damu, unaona maji karibia lita 2 nzima. Kwa hivi vitu hata sisi vinatuia ugumu muda mwingine, tunajaribu kuwashauri wagonjwa wetu au ndugu zao waweze kuangalia njia mbadala, yani waende kwenye njia nyingine tofauti na za kitabibu wala masuala ya kisayansi. Kwa hata hicho unachokifanya ndugu yangu Kisofa, mimi nakuombea sana dua uweze kukutana na huyo bwana, uweze kuweka mambo sawa. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sahihi tu, na nitakapokuja huku basi mimi nadhani mambo yote yatakuwa sawa tu.
Ah, walahi nimefurahi. Walahi nimeenjoy. Haki ya Mungu. Yaani walahi nimejisikia burudani kukutana na mtu wa nyumbani. Basi na mimi dua zako nimezipokea. Ngoja na mimi nikapambane pambane. Nitampata.
Bwana hajachaga mambo yake kabisa huyo. Mjanja mjanja toka mjini.
Binyangema. Hivi Dr. Simba mpaka saizi yuko wapi?
Yule sio leo. Yaani yule bwana akitoka hapa kama anavyokwambia mimi kanikasirikia. Akitoka lakini kila anaporudi jua lishazama. Giza linaingia ndio bwana yule anarudi. Si muulizi chochote kwa sababu yeye kanikasirikia na mimi namwangalia tu. Akitoka namwangalia, akirudi namwangalia.
Hatari. Ndugu yangu, mimi mwenzio wakati nakuja nilikutana na kijana njiani. Kuna maneno aliniambia yananichanganya sana Binyangemba. Nimetafakari, nikajiuliza peke yangu, nikaona mwenzangu siwezi kupata ufumbuzi. Bora tu nikushirikishe wewe. Labda kidogo utanisaidia. Na unajua mtu ukiwa na kitu rohoni ukikisema unapata ahueni. Yule kijana bwana ye mwenyewe ndo aliniita. Mama, mama. Ni oh, samahani mama. Kaambia bila samahani. Mama, mimi kuna mkaka sijui aliniambia anamtafuta. Si unajua mimi nilivurugwa.
Chekesha chekesha masikini ujijui, ati wajitamanisha, aji wajitamanisha, aji wajitamanisha, mafuta kikoloboi, ati wajitamanisha, ati wajitamanisha, wajitamanisha, mafuta kikoloboi.
Wewe mwanamke umekaa zako tu mwenzangu, wajiimbia zako taarabu taratibu, una shida na mtu.
Ha, na wasiwasi gani?
Eh? Za saizi shogangu. Za saizi.
Karibu.
Bwana asante bwana. Bwana mimi jina langu naitwa Maganga. Ukipenda unaniita Kichwa Filimbi. Umeshaona bwana? Kuna ndugu yangu alikuja huku ila huko kaacha katutia losi kubwa kweli yani. Bwana sikapiga bei nyumba yetu ya ulisi. Alafu hela zote kakimbia nazo huko. Sasa mimi nilichokifanya nikaenda nikalipia nika kodi private jet, ndo nimeshushwa kwenye kile kiwanja cha ndege pale, sijui mnapahitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeingia huko kijijini, nimemtafuta sijamuona. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa Ubanda kwanza nipige vikali akili kisha nikaa sawa ndo niweze kumtafuta. Afu yule mjinga sana yule. Ukimfuata hivi kichwa kichwa, hey, unakutana nazo za uso.
Ehe. Akanambia mkaka mwenyewe kaka kamaa mweusi sijui yupoje, ila ananiulizia ni kule nikotoka kama nimekutana naye njiani. Mimi nikamwambia mwanangu, mimi sijakutana naye huyo.
Basi yule kaka akaniambia maneno yake mwenyewe, huyo akataka kuondoka. Nikamwambia samahani mwanangu, mimi mwenyewe hapa ni mgeni. Sawa, niliwahi kuja, lakini haya mazingira kila nikiangalia naona hata sielewi, kumebadilika sana. Haya, niulize mamangu. Nikamuuliza, bwana, mimi nakuulizia Dr. Simba. Yaani tafikiri kama mtu umechukua mtu umetia umechokonoa kwenye kidonda hizo damu zilizomwagika kwa yule mtoto. Mpaka nilijuta, ningejua tu niondoke tu nikaulize tena mbele. Akaniambia mimi huyo mzee mbona namfahamu. Na wewe ndo unakokwenda huko unakokwenda mama, kwako wewe sio kuzuri. Kivipi? Unaenda kufanya tendo na hilo tendo mwenzio anataka mkishafanya tu wewe unakufa.
Kwa hiyo inatakiwa ulewe kwanza. Kuna nini hapa?
Hapa ndo umefika. Utapata vitu vyote. Lakini cha kwanza kwanza upate starter, alafu vitu vingine vitafuata. Utakunywa nini? Maana kuna jeti, kuna gongo, kuna chimpumu. Wewe unataka nini?
Bwana, mimi nataka gongo. Kungekuwa kuna ludomolo Wasukuma wanasema, au ukipenda walwa wanzuki ni wanenhela, ila niletee hiyo hiyo kwanza hiyo gongo ili mradi niwahi kulewa.
Umepata. Lakini robo 2500, nusu na robo 7500. Ukitaka ile nzima ile, yaani kiasi kwamba unakunywa mpaka unajikuta unatambaa, 10,000.
Mimi hiyo ya kunywa natambaa ya nini? Ninywe nitambee nishindwe hata kufanya kazi iliyonileta huku. Niletee hiyo hiyo ya elfu hiyo hiyo nusu na robo hiyo, hii ndio itakuwa fresh.
Hapo umepata.
Una meno mazuri.
Kwanza usisimke. Si unajua?
Ukisikia Mungu ameumba matoleo na matoleo ndio haya hapa sasa. Leta basi na nanili na simu huko tuje tu connect Bluetooth. Radio ninayo hapa. Tusikize muziki yangu hapa ya kina Gude Gude.
Unasituka ndugu yangu. Nakwambia mimi nimechanganyikiwa, nimevurugwa, hata sielewi.
Hebu kwanza nikawie. Yaani ukishashiriki nayo ile jambo, wewe unakufa.
Unavyoniona hivi, nilitaka huku nisije. Nitaka nirudie pale pale mimi niondoke zangu. Lakini nikasema ndugu yangu tunavyoheshimiana, leo nisifike na umeniita, nikaona hapana. Ngoja niende, nitajua koko mbichi na mbivu. Lakini ndugu yangu nilichokutana nacho hicho njiani hicho.
Yaani hilo swala la kufa ni mwenyewe pia anapata kigagaziko. Kama kuna maswala tena ya kufa mtu. Ndio. Wewe kijana unamjua?
Yule kijana bwana, kwanza sikumbuki kama alinitajia jina lake, sijui hajanitajia, maana ndugu yangu nimevurugwa. Hey, akili yangu yote imechanganyikana. Ila nikimuona hivi kingi hivi namjua, sababu ana nywele nyingi kidogo na sura yake kama pana pana kidogo, ila sio mrefu sana wala sio mfupi sana, ni wa saizi ya kati.
Kitu hiki hapa.
No.
Kikali. Hakina matata. Kama mimi mwenyewe.
Wewe mwanamke, yani unavyotabasamu hizo unaniacha hoi. Utanitoa roho mtoto mwanamke mwenzio bwana.
Bwana usiniambie hivyo. Ila usijali, ukitaka hivi vitu vyote uvipate. Kijoti. Takurusha kijoti. Kijoti 5,000. Ukitaka pungufu 4,000. Ukitaka tulaze 15,000. Sasa ukitaka kuenjoy zaidi, laza uone kazi.
Mama. Mi hiyo hela sina, na bukujelo tu hapa nilipo. Mambo.
Ndugu yangu ndio ushachanganyikiwa na Serengeti Girl. Utaki mimi laba saba jamani, nikikufunika mimi ndugu yangu. Basi riziki yako yule shoga yangu. Sasa nisikize nikwambie. Mimi naenda kushtua hapo kidogo, kuna mtu hapo nimemweka foleni. Umalizane nayo wewe hajanipa. 7,500. Upo?
Ah, kumbe bado hajalipia.
Eh, hajanilipa.
Ah, sawa.
Huduma zote utapata, ila siku nyingine ukija inaweza ikawa bahati yangu.
Kweli
Yaani unavyomuona Kine na yeye yuko hivyo hivyo.
Yaani hilo swala la kusema kwamba ukifanya hilo tendo unakufa, wewe ndio unanifungua masikio saa hizi. Sijawahi kulisikia hilo jambo. Yeye alitamka tu kwamba wewe bibi haje, mimi nifanye naye jambo hili, basi mtoto atakuwa salama. Sasa hili la kufa hili mimi mwenyewe pia limenishtua. Cha msingi hapa tutoke, mradi umesema ukimuona huyo kijana unamfahamu.
Haswa.
Tuzunguke zunguke hiyo hiyo mitaa uliopita hapo ulipokutana naye, tuzunguke, tunaweza tukakutana naye ili tumuhoji vizuri.
Ndugu yangu, sawa, tutaenda kumtafuta. Tutampata wapi? Kwanza mimi ninakuja kushangaa kitu kimoja. Yule kijana mimi anijui na yeye simjui. Sasa mimi ninachoshangaa hapa, kwa nini ananiambia maneno kama hayo na wewe tena kuja kuambia unaniambia tena tukamtafute? Tutampata wapi ndugu yangu? Mbona unataka nawe kunichanganyisha akili tena?
Kumuona tutamuona. Beka uwe hiki kijiji kidogo sana hiki.
Bwana wewe, mbona huku muda huu? Kulikoni?
Bwana, mimi kilichonileta huku, mimi nimekuja kumtafuta ndugu yangu Zoba. Kwa hiyo ndo maana nimepita hapa moja kwa moja ubandani. Wewe mwenyewe unamjua yule akili zake hazimo, haziko sawa kiufupi. Kwa hiyo nimekuja hapa ili mradi nipige vitu vikali ili nikikutana naye twende sawa. Haya, wewe na wewe huku umeletwa nini? Au nawe ni mshirika wa kwenye ile kampuni la Vijoti FC?
We, tena ishia hapo hapo, umenielewa? Nadhani unanifahamu vizuri. Umeelewa eh? Mimi huku mwenzako kwetu, huku mzao, wazazi wangu wote wamezaliwa huku. Na hapa kilichonifanya mpaka muda huu unaniona hapa, nimekuja kwa ajili ya kufagilia makaburi, tena ukome.
Basi shemeji, sitaki mambo mengi. Washakuwa magumu. 10,000. Hapo kuna change hapo.
Sasa mbona 10,000 alafu hela zote kwa kaondoka nazo yule? Mami, si unaona ndo kwanza nimetoka hapa kuchota maji.
Ungenikubalia hapo tungeruka vijoti hela nisingekuomba hata chio change.
Wewe mgumu kuelewa eh? Mbona umekazana na kijoti? Si nishakueleza mimi nimekuja kwa ajili ya makaburi huku.
Tutamuona. Tuwahi ili huyu mzee atakapokuja tuwe tumeshapata majibu ya yule kijana kule. Kama aliongea naye yeye akamwambia hizo swala, tutamuona tu. Hiki kijiji kidogo sana hiki.
Haya, mimi nakusikiliza wewe. Kama vipi ndugu yangu, tuinuke sasa hivi tuende. Maana unaona jikoni pale tumeanjika nini? Ehe, tuende tukahangaike hangaike, Mungu akitujalia tukimuona sawa, tujue mbichi na mbivu huko huko. Ila tuwahi kurudi, maana yule mzee asijakaja akatukosa. Ikaja ikaanza ng'anya ingine. Wewe si unafahamu?
Vipi? Mbona haraka haraka hivyo? Umelizika kweli na hizo huduma?
Mimi tu huduma niliyoipata pale nimekunywa tu vichupa viwili vitatu. Mwisho wa siku akaniambia nenda, mimi nataka nikasafishe makaburi ya baba na mama. Akaniambia nenda, nikamwambia sawa, mimi naenda. Yeye nimemwacha.
Kusafisha makaburi?
Makaburi ndio. Kwani nikuulize swali? Kwa wewe na wewe watu wanakuja kukwambia twende Kijoti, mtu aende na yeye ajiseme ameenda na mtu. Hiki si kibanda cha Tigo Pesa.
Kama taila eti nini kibanda cha Tigo Pesa? Watu mwana banda la kuku mbwa, na ndio maana umekosa huduma. Na huyu mshenzi.
Mwanangu, hebu tunakuomba kwanza.
Unamjua?
Nimjue wapi?
Shikamoo.
Marahaba. Kauli. Unaonaje ukamuulizia huyu binti, labda anaweza akanamjua kunielekeza huyo kijana alivyo.
Kweli eh?
Mm.
Mwanangu, kwanza nitangulize samahani mamangu.
Bila samahani mama.
Asante. Yaani unavyotuona hapa sisi tuna matatizo na tuna shida. Kuna kijana mmoja nilikutana naye, lakini yani sikumbuki jina lake, kama alinitajia sijui hajanitajia, hilo sikumbuki mwanangu, ila nikimuona hivi kaja hivi pap mbele yangu namjua. Huyo kijana sio mrefu sana na sio mfupi sana, alafu ana nywele nyingi, sura yake kama pana kidogo. Yaani huyo kijana anafanana na Kine.
Kunaonekana kuko kimya sana, mlango umefungwa, sijui mama kaenda wapi. Hey! Oma Kibonge! Kumbe mkweo. Nilikuwa namletea utani kidogo. Inawezekana huyo mama naye kaenda kutafuta bwana. Kwa sababu sasa hivi mama wa mjini huko wanakuwa mashangingi. Wakutana na wavuvi wanaleta shobo. Inawezekana kaka kaona mne baki upweke. Kama kuna kutafuta bwana. Na huku mabwana wako wengi, wavuvi. Wako wengi sana. Sasa mimi nikuombe tu kaka, nikuache kidogo. Kwa sababu kama ningeweza kumuona huyu faza, ningemuona baba mie, ningempa chambo la chukuchuku. Tena chambo ambalo wewe mwenyewe ungesema jamani, wewe mtoto wewe umeumbwa saa ngapi wewe? Ningekwambia sijaumbwa saa ngapi mie. Mie nimechomolewa kabla sijazaliwa. Kwa sababu wewe ndio umenihadisia habari hizo.
Sasa mama zangu, mnamtafutaje mtu ambaye hata jina hamumjui? Hata namba yake ya simu mwenyewe hamuna jamani. Ila samahani kama nimewakwaza kwa sababu mwenyewe mgeni.
We mtoto, sikiliza nikwambie. Wewe umeshasema wewe hapa humjui, usijui nini basi. Wewe unaongea tu mpaka yani sentensi ya kwanza ulioanza tuje tuisahau tukumbuke unapoishia. Tuondoke bwana.
Hebu kwanza. Kauli unataka kunichanganya sasa. Unajua sisi tuna matatizo. Alafu na huo ukali sasa unauleta Kauli, jamani, umekuwa sasa hivi ubadilika. Kuwa mpole. Hivyo hata tukikutana na mtu mwingine tukimuuliza kweli atatusaidia kama mdomo mwenyewe ndio ukweli. Kauye tutashindwa kupata msaada.
Basi maisha Binyangemba, twende sasa. Ndo unanichamba rafiki yangu.
Twende basi.
Wewe mwenyewe umeona alivyokuwa anakupiga.
Lakini ngoja kwanza, kuna vitu nikavipige nirudishe flashback katika mwili. Kwa sababu tangu asubuhi nilikuwa sijapata mimi vitu vyangu. Kwa hiyo nikienda kule najua kuna kumbukumbu together. Pamoja. Sijui ndo nini hiyo. Lakini nikaifanyie kule samani, eti safani, samani.
Nimeshaifahamu hiyo sehemu nataka kwenda. Unataka kwenda kuongeza kitu kinachoitwa kinjwanjwa au ukali ili akili iweze kutibuka.
Alafu napenda sana kuwa na kaka muelewa haki ya Mungu. Haraka sana umenielewa. Na nikwambie tu katika maisha mimi na wewe hatuwezi kugombana. Niko tayari nikatie kinjwanjwa katika kichwa changu, lakini nikirudi hapa Dr. Simba, nitamuonyesha kama Masai. Kwa sababu Masai na Simba, Simba atoboi kwa Masai. Morani wale atoboi.
Sio mbaya kunywa, lakini mbaya sana kulewa. Yaani usinywe kupitiliza. Ni hatari pia hata kwa afya yako.
Yaani swala lipo hivi, ili jina ninalo ninatamba nalo kichenchede na kichenchede hatakiwi kupoa. Sijui upo, yani habari ndio hiyo. Hapa ni mwanzo mwisho kufanya biashara, nimejitoa mwanga sasa kama bomu, sielewi.
Haya bibi wewe, tupo Iraki au Ukraine hapa utakuja kulipua. Alafu wewe unataka kumuuzi mchinja mbwa wazimu kurudie. Mtu anakuja na hela yake cash money mkono unashindwa kusitoa kijoti. Una matatizo gani? Uko mwezini wewe? Una shida gani wewe? Hapa tumekuja kutafuta hela ndugu yangu. Kwa nini unawazawaza damu wakati mwili wako mchanga huo? Sisi hapa tumekuja kutafuta hela. Yaani mtu anakuja na hela yake unaikataa. Wewe mtoto mdogo unatakiwa uchangamke, ukiona hela macho yakutoke babu. Watu wanakesha huko wanatafuta hela. Wewe vipi unashindwa kuichangamkia hela?
Umemaliza?
Kwani wakati nimeanza nilikwambia kama sasa hivi naanza?
Yaani nilijua tu bibi kikurupuko. Yaani ukishapata huko lazima uje hapa, usitake kujua chanzo wala mwisho, ila utake tu kuongea unayojua wewe.
Nimekuja hapa ndo nataka nijua kwa nini hujamshtua ule kijoti.
Ndo tulia uambie kama niko mwezini au niko mbinguni.
Ah, niambie sasa.
Sikiliza sasa, swala lipo hivi.
Haya.
Yule mtu ni tunafahamiana naye, yaani si kunifahamu mimi tu, ni mtu wa mtaani kwetu. Kwa maana hiyo hata wewe anaweza kawa anakujua ila alikukaushia. Upo, endelea kuongea.
Kwa sababu ukinywa hovyo, mdogo wangu, unaweza ukajikuta unaanguka, alafu kuna watu wakakuangukia. Sasa hiyo mbaya sana, wakikuangukia utakuwa umetudhalilisha sana sana. Kwa hiyo usinywe kupitiliza.
Tutabalansi balansi hivyo hivyo. Si unajua muda mwingine mizuka. Unaweza ukanunua mwenyewe kwa shilingi 3,000 yako. Utakuta jitu lingine linakuja, mpelekee yule, mpelekee yule, unajisahau. Mwisho wa siku waka unaanza kubebwa unaletwa hapa. Nishabebwa kama mara 75 kurudishwa nyumbani mie. Sijafanya kitu kibaya tu, kumbukumbu niliyokuwa nayo. Let's go. Narudi, au sio? Nisubiri.
Wananiita chumvi nyingi hadi usiupangue. Ndo jina langu hilo.
Ulayan kama Guantanamo, Alido Kapa.
We bibi nyama tibwe nimekaba